Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa na mi pia niko poa. Nikukaribisha katika chaneli yako, na kama ni mgeni hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe ili uweze kupata mafunzo yangu mengine mbalimbali kuhusiana na tiba asilia. Na leo nakupeleka moja kwa moja shambani ambapo nitaenda kutafuta majani ya mshona nguo ili niweze kukufundisha vizuri kabisa kuhusiana na mmea wa mshona nguo. Kwa hivyo utatajika kunisikiliza kwa makini kuweza kufaidika na mafunzo yangu kuhusiana na tiba asilia, ambapo tutazungumzia mmea wa mshona nguo, jinsi gani unavyoweza kujitibia matatizo mbalimbali katika mwili wako, lakini ukiachana na matatizo ya mwili, unavyoweza kuwa na mvuto katika mapenzi, katika biashara, katika kazi, kwa namna yoyote ile. Na hapa ninatafuta mmea mzuri wa mshona nguo niweze kukuelekeza kwa makini kabisa. Na hapa nipo na mmea wa mshona nguo kama unavyoona hapa guys. Huu ndio mmea wa mshona nguo. Unapokuwa umeota na ukachanua vizuri maua yake, baadaye hutokea vidude kama hivi ambavyo unaviona hapa hivi. Vinanata katika nguo, ndio maana vinaitwa mmea wa mshona nguo. Lakini katika tiba asili huu mmea ni mzuri sana katika maradhi mbalimbali katika mwili wako, lakini pia kwa ujumla kuwa na mvuto katika mambo yako mbalimbali. Endapo unafuatilia tiba asili kwa makini na ukawa na nia katika nafsi yako, basi utafanikiwa. Usipuuze tiba. Unapotaka kufanikiwa, dawa yoyote ile ni kujenga imani katika nafsi yako. Basi utakapoitumia utaona matokeo mazuri. Nikianza na maradhi mbalimbali katika mwili kuweza kutibia kwa kutumia mshona nguo ni maradhi ya tumbo. Unaposema maradhi ya tumbo, kuna wale ambao tumbo linakuwa linanguruma bila ya sababu, lakini tumbo linajaa gesi, lakini pia tumbo lao linakuwa hawapati choo vizuri ama choo kwa wakati. Utatumia majani ya mshona nguo kama ifuatavyo ili kuweza kujitibia tatizo lako. Jambo la kwanza utakalolifanya, utachuma majani ya mshona nguo. Haya hapa guys, utachuma majani ya mshona nguo. Lakini ningependekeza zaidi ukachuma majani ambayo yatakuwa ni machanga. Labda nitafute mshona nguo kwa sababu nipo shambani ambao utakuwa ni mchanga ili niweze kukuelekeza vizuri. Nikisema mshona nguo ambao ni mchanga, ni mshona nguo ambao bado haujaota majani, hujaota maua ama haujaota, haujakomaa kutoa vidude kama hivi. Kwa hiyo huo unakuwa ni mzuri sana katika tiba ya maradhi ya tumbo. Na hapa ninatafuta mshona nguo ambao bado haujakomaa guys. Mshona nguo ambao haujakomaa ni kama huu hapa, nadhani utakuwa umeuona vizuri. Hata nikiuchuma guys, huu hapa ni mshona nguo ambao bado haujakomaa vizuri. Na huu ni mzuri hata katika mboga. Kwa wale ambao mnafahamu mboga ya mshona nguo kwamba ni mboga nzuri na inasaidia sana katika kuongeza damu na kufanya kukupa vitamini katika mwili wako. Hii hapa ni mboga ya mshona nguo. Kwa hivyo, kwa wewe ambaye una maradhi ya tumbo kama nilivyoeleza, utachukua majani haya ya mshona nguo, hakikisha unachuma kama nilivyokata hivi kama mboga. Utachuma machanga ambayo bado hayajaota mbegu zake ama hayajaota maua. Ukiangalia mshona nguo huu hapa tayari umekwisha komaa kabisa. Kama huu umekwisha komaa tayari, umeshatoa maua na baadaye pia unatoa mashona nguo yenyewe ambayo yananata kwenye nguo. Kwa hiyo utatumia mshona nguo huu ambao nimeelekeza kwamba ni mchanga huu hapa guys, ambao bado haujaota maua wala bado haujaota hivi mashona nguo. Kwa hiyo utachemsha vizuri katika sufuria yako kwa kuweka maji kiasi cha lita 1 pamoja na mashona nguo yako hayo ambayo bado hayajaota maua, na utatumia kunywa glasi moja asubuhi, moja mchana na moja jioni kwa muda wa siku 3. Haina ladha ya uchungu bali inakuwa na ladha ya utelezi kidogo. Lakini pia kwa wale wenye maradhi ya vidonda vya tumbo ambavyo ni vibichi ama ni vichanga, utatumia pia kuchemsha hivyo hivyo. Kama unahisi una matatizo yoyote ya tumbo kuhusiana na tumbo lako, ama una wasiwasi wowote kuhusiana na tumbo lako, ama umenyweshwa kitu kibaya katika husda, na maanisha uchawi na mambo mengine, lakini pia kama una maradhi ya vidonda vya tumbo, choo, chemsha majani ya mshona nguo, utakuja kunishukuru. Ni mazuri sana na yanasaidia mfumo mzima katika mwili wako kuhusiana na mambo ya tumbo. Lakini tukija upande wa pili, katika maradhi mbalimbali mengine ya kichawi ama maradhi ya husda mbaya, unaweza ukatumia mshona nguo kwa kuogea. Utatwanga vizuri majani ya mshona nguo kisha utayatia katika maji yako na utafanya kuogea ama kujisugua mwili wako. Kwa wewe ambaye unahisi wasiwasi katika mwili wako ama unakuwa na nuksi katika mwili wako, utasafisha pia hivyo. Unaweza ukarudia majani hayo kwa muda wa siku 7 kwa kunia nikimaanisha kwa kunuia ama kwa kutia nia. Tiba za asili unapotia nia, unapokuwa na imani kwamba utafanikiwa, basi huwa unafanikiwa. Usitie kwa wasiwasi ama kwa kujaribu. Lakini pia jambo lingine, kama nilivyoeleza hapo katika video zangu za nyuma, unapotaka kuwa na mvuto wa mapenzi ama mvuto wa biashara ama mvuto wa kazi, basi utatumia haya manata nguo. Haya ndio yanayotumika katika mvuto wa kazi, mapenzi, biashara, mvuto wowote ule. Utatumia haya manata nguo. Na utakachokifanya, utachuma manata nguo yako ya kutosha kabisa, mengi. Unaweza ukachuma kiasi cha kiganja chako kujaa, na yanapatikana nadhani kwa wale ambao mnaishi sehemu za kijijini, haya mashona nguo yapo, na si kijijini tu, pia kwa wale ambao ni wataalamu wanajua dawa, wanayapanda katika makopo katika nyumba zao, ni mazuri na yanasaidia pia. Kwa hiyo utakapochuma mashona nguo ya kutosha katika kiganja chako cha mkono, utakwenda kuyatwanga katika kinu, kisha utachanganya na dawa ya mpapatiko, mvuto pamoja na nyota ya jaa. Utakapozipata dawa hizi ni katika madawa ya kisuna ama maduka ya dawa za asili. Utaenda kuuliza dawa hizo, kisha utakuja kuchanganya na utatia manuizi yako mwenyewe binafsi katika nafsi, kisha utakuwa unakogea ama kufusha. Utachagua kufusha ama kukogea. Kwa hiyo utakuwa unafusha na kukogea. Lakini kwa wewe ambaye una biashara yako, utafusha pia katika biashara yako. Lakini pia kwa wewe ambaye ni unahitaji kuwa na mvuto wa kazi, bosi akusikilize, utatia manuizi kadri ya vile unavyotaka. Kama ni biashara, tia manuizi ya biashara, tia manuizi ya bosi kazini, taja jina lake, tia manuizi. Manuizi ni yale ambayo unahitaji yafanikishe katika tiba zako. Tunaposema manuizi, utie manuizi kile ambacho unahitaji kifanikiwe, basi ndiyo kitakachokuwa. Kwa hiyo utatia manuizi kama ni kazi, mapenzi, kitu gani, kama ni mpenzi akusikilize, lakini pia utachoma ama kufusha. Utafusha dawa hiyo kujifukiza kabisa, uhakikishe unajifukiza katika mwili, lakini pia kama unaweza ukaogea, ni vile ambavyo wewe unataka. Lakini pia mashona nguo yanaongeza damu kwa asilimia kubwa kwa wale ambao wanawake wajawazito. Kama una upungufu wa damu, na si wajawazito tu, pia wagonjwa, kama una upungufu wa damu utatumia pia mashona nguo kuweza kufanya kuongeza damu yako ikawa ya kutosha kabisa. Kuna ambao wengi wameshatumia mashona nguo na yanaongeza damu. Sasa utatumia vipi mashona nguo kuongeza damu? Haya hautochemsha, bali utapika kama mboga. Si sumu, ni mazuri, na kuna baadhi ya makabila mbalimbali wanatumia hii kama mboga. Pia mimi natumia mashona nguo lakini ambayo ni machanga kama nilivyosema pale mwanzo, ambayo bado hayajaota mbegu wala kuota maua. Kwa hiyo utachuma vizuri mashona nguo yako ambayo hayajaota mbegu wala kuota maua. Labda nitafute tena mashona nguo ambayo bado hayajaota mbegu ili niweze kukuelekeza vizuri kabisa uweze kunielewa kile ambacho ninakuelekeza. Shona nguo ambalo halijaota mbegu kabisa ni nzuri sana katika kuongeza damu. Hapa naelekeza kwa wale ambao mnahitaji kuongeza damu. Naona mashona nguo yote yamekwisha ota, lakini nitahakikisha napata shona nguo ambalo bado halijawa na mbegu. Nadhani hapa nimekwisha lipata shona nguo ambalo bado halijawa na mbegu guys. Hili hapa shona nguo ambalo bado halijawa na mbegu. Nadhani utakuwa umeliona. Ni tofauti kabisa na hili hapa ambalo limekwisha ota mbegu. Kwa hiyo utachuma hili ambalo halijawa na mbegu, kisha utachambua vizuri kama mboga. Unaweza ukachambua mboga kiasi kidogo tu, ukakaanga. Mboga hizi utazisafisha vizuri, kisha utazikata kama mboga za kawaida. Na baada ya kuzikata Utazipika kwa kutumia kitunguu maji pamoja na karoti peke yake. Kisha utatumia kuzitumia kwa chakula chochote kile ambacho unapenda kulia na mboga za majani. Hazina uchungu, hazina ladha ambayo ni ya mbaya kiasi kwamba utashindwa kutumia kwa wewe ambaye ni mgeni wa kutumia mboga hii. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kufanikisha tiba yako ya kuongeza damu, mgonjwa yoyote yule ambaye anapungukiwa damu sana, iwe ni kwa maradhi ya kawaida ama ni kwa maradhi ya kichawi, kama anapungukiwa damu atumie mashona nguo kwa kutumia kama mboga. Utaipika mboga hiyo, lakini usiitie mafuta mengi sana, utatia mafuta kidogo, kitunguu maji pamoja na karoti, kisha utaipika vizuri na isiive sana. Utaitumia kwa kulia chakula chako ambacho unaweza ukalia kama chochote kile ambacho unakipenda kutumia na mboga. Kwa wewe ambaye ni mjamzito ama ni mgonjwa ambaye unahitaji kuongeza damu ya kutosha, utaona mafanikio katika afya yako, utapata damu ya kutosha. Lakini vile vile unavyoitumia kwa kuchemsha, kwa wewe ambaye una maradhi ya tumbo, pia hiyo inaongeza pia damu. Unapotumia majani ya mshona nguo, haijalishi kwa kuyapika kama mboga, haijalishi kwa kuyachemsha, pia ni nzuri katika kusafisha mwili wako, lakini pia ni nzuri katika kuongeza damu kwa kiwango kikubwa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata funzo nzuri kuhusiana na majani ya mshona nguo. Ila kama utakuwa una swali, usisite kucomment hapo chini, andika chochote. Lakini pia kama utakuwa umependezwa na mafunzo yangu, usisahau kusubscribe, pia usiache kulike kwa alama ya dole gumba kama hivi, kuonyesha kwamba umevutiwa na video zangu. Na nikukaribishe tena katika mafunzo yangu mengine mazuri. Bye.